Anawezaje kuhesabiwa haki? Tukaanza kuona Biblia imetuambia haki yetu iwazidi watu gani? Natamani kusikia sauti ya watu wanaoongea. Haki yetu iwazidi watu gani? Waandishi na nani? Je, tumeona waandishi na Mafarisayo tunawazidi? Wametuzidi, eh? Kwa hiyo tunakwenda kuangalia tufanyeje. Nikasema jana kwamba ili kujua unahesabiwa haki namna gani, lazima ujue hali halisi ilivyo. Lazima ujielewe wewe ukoje, shida yako ni shida gani. Ukitaka uelewe madaktari walihangaika kiasi gani, jua aina ya ugonjwa ulionao. Ukielewa aina ya ugonjwa ulionao, ndipo utajua madaktari walihangaika kiasi gani. Tumesomewa kitabu cha Ayubu sura ya ngapi? Sura ya 9. Sasa mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, fungu la kwanza mpaka la 3. Kisha Yobu akajibu, kweli najua hivyo ndivyo ilivyo, lakini mtu awezaje kuwa mwema mbele za Mungu au kuwa mtakatifu au kuhesabiwa haki? Kama mtu angethubutu kushindana naye, hataweza kufika mbali, hata kujibu swali moja kati ya 1000. Anataka aeleze ukuu wa Mungu jinsi ulivyo Ayubu. Sasa nisikilize hapa. Ayubu anauliza ya kwamba mtu anawezaje kuhesabiwa haki, lakini anasema hata ikatokea Mungu akakubali ya kwamba mkae kwenye kiti kimoja uanze kuhojiana naye maswali, wewe huwezi kumshinda Mungu, huwezi kumjibu Mungu. Anataka uone jinsi Mungu alivyo mkuu na mwenye nguvu sana. Fungu la 4 anasema yeye huitikisa dunia kutoka mahali pake na nguzo zake zikatetemeka. Huliamuru jua lisichomoze, huziziba nyota zisiangaze. Yeye peke yake alizitandaza mbingu na kuyakanyaga mawingu ya bahari. Haleluya! Ni Mungu mkuu sana. Ukiendelea kuangalia vizuri sura fungu lile la 9 anasema ndiye aliyezifanya nyota angani, Tubu, Orioni, Kilimia na nyota za kusini. Sasa hapa nataka unisikilize kidogo. Unajua hapa anataja makundi ya nyota ambayo ziko angani. Hebu naomba mnisikilize na kunitazama machoni. Mna habari kwamba hizi nyota ambazo zimetajwa hapa, wanasayansi wa anga wamezigundua kwa kutumia darubini kubwa sana kuangalia juu, ndipo wakajua kuna nyota za aina hii na sayari. Na darubini ambayo wanatumia nyingine ina ukubwa nadhani huenda kuliko hata hilo kanisa lenu kwa ukubwa wake. Lakini watu wa zamani wakati wa Ayubu walikuwa wanaangalia kwa macho haya, wanaona. Kwa sasa hivi mpaka wawe na nini? Darubini tena kubwa kweli kweli. Ila wakati wa Ayubu anaangalia tu, anaangalia, anakwambia sayari ya Jupiter ile. Ila sisi macho yetu, unajua, hebu angalieni angani kidogo, angalia hilo anga kidogo. Mmeliona hilo anga? Rangi gani? Una habari kwamba ukiwa na ndege ukapanda hapo, hiyo blue utaona imeendelea kuwa juu. Yaani hiyo blue ni mwisho wa macho yako. Na hiyo rangi ya blue ni uongo wa macho yako, ndio yanakudanganya, maana hutaenda uikute. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani hiyo hata kama ufunge safari useme naifuata hiyo blue, utaenda we hutaikuta. Yaani macho yako ndio yamekudanganya kwamba kuna rangi ya blue iko hapo. Hapo ni mwisho wa kunukuu wa macho yako. Lakini hawa jamaa zama hizo walikuwa na uwezo wa kuona mpaka mbali. Na ndio wanakuambia huyu Mungu amezitanda hizo zote. Na kuna wakati unasikia watu wa anga, kuna wakati wanasema tumeona kuna jiwe kubwa linashuka na likishukia dunia sijui itakuwaje. Baadaye unasikia limeenda sehemu nyingine, halijaja duniani. Hamjawahi kusikia hii mambo kwenye redio? Nani anayelisambaratisha hili jiwe? Ni Mungu. Haleluya. Hapa tulipo sasa hivi, hapa tulipo, hii dunia yetu hii hapa inajizungusha kwenye mhimili wake, alafu ina safari nyingine ya kulizunguka jua. Ni spidi kubwa sana mno.
Lakini hapa tulipo hata hatujui kama inatembea. Hujanielewa? Ni spidi kubwa kuliko ya gari. Hapa tulipo hapa tunazungushwa hapa kuliko spidi ya gari. Lakini wala huwezi kuona tunaanguka, wala huoni maspika yakianguka. Yako sawa. Yaani ni sawa na ukiwa kwenye gari kwa mfano. Ukiwa kwenye gari, gari likiwa kwenye spidi kubwa sana. Si unazoea ile spidi mpaka mnaanza kutembea pale kwenye gari, unatoka hapo unaenda sehemu nyingine. Lakini ikatokea lile gari lisimame ghafla, mnaanguka hamwanguki? Unaanguka. Yaani Mungu akitaka aimalize hii dunia, wala hana haja ya kuleta moto. Anaipigisha tu breki ya ghafla. Mtakuja kuokota unga. Maana akipiga breki ya ghafla, maji yote yanakuja kutufunika. Miamba yote yanakuja kutufunika. Mawe yote yanatusagasaga. Najua unaweza ukanitazama ukasema, Pastor, unamaanisha hakuna moto? Mimi sijui. Mungu ataangamiza dunia kwa namna gani sijui. Ila ninachojua yule mwandishi aliyeandika Ufunuo, kitu cha kuangamizia cha mwisho anachokijua ni moto. Sasa yeye angeandika nini? Na wauliza, angeandika nini? Si angeandika moto tu. Ila Mungu ataangamiza kwa kitu gani? Hatuelewi. Yaani Mungu ana uwezo mkubwa. Hata tu akisema tu, yani kwa mfano kwa uwezo wake ulivyo. Unajua Mungu akisema tu watu wote duniani wafe, unajua tunakufa. Kwa sababu neno la Mungu ni halisi. Haleluya. Mmeona huyu Mungu alivyo na nguvu. Ndio maana Ayubu anasema hivi, nikaambiwa mimi nikae naye tuanze kuhojiana. Hivi kweli tunaweza tukajibizana na mwenye uwezo kiasi hiki? Unajua wakati nipo nimetulia tulia hapa kidogo, nilikuwa naangalia wataalamu wanasemaje juu ya spidi ya dunia. Sasa isikilize. Bwana, mpaka imeniogopesha, naona kama ninazunguka. Anasema hivi, ni kilomita 30 kwa sekunde. Na kajitu kangu naangalia hapa, nilikuwa nakatazama. Yaani hapa tulivyo, hii dunia inavyozunguka hapa ni kilomita 30 kwa sekunde hii. Kilomita 30 kutoka mpaka wapi? Hebu tuweke makadirio. Hapa tuko Nyololo. Mafinga inaweza kuwa kilomita ngapi? Ni nyuma kidogo ya Mafinga. Yaani kwa sekunde hii. Yaani ukisema tu moja umefika hapo. Nataka uone ukuu wa Mungu ulivyo. Haleluya. Lakini katika spidi hii bahari imetulia. Wala. Kwa Mungu akiamua tu mkimletea chokochoko hapa, anafanya tu dunia tu, anaipindisha tu namna hii tu kidogo cha. Yaani akipindisha hivi, hiyo bahari ikija hapa, si tunaita mafuriko. Kumbe Mungu anasema, mbona nimetikisa tu kikombe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ndio maana Ayubu anasema hivi, huyu Mungu kweli unaweza ukakaa ukabishana naye? Ndio maana hata anajikuta mtu anaingia kwenye matatizo makubwa, anaanza kumuuliza Mungu, hivi Mungu mimi nimekukosea nini? Akianza kukaa na wewe kwenye kesi utakaa? Nenda kaulize Waisraeli, watakwambia. Siku moja Waisraeli wakamwambia Musa, wewe kila siku unaongea na Mungu tu, unaongea na Mungu tu, huenda unatupiga uongo, tunataka na sisi tumsikie. Musa akamwambia Mungu, wanataka wakusikie. Mungu akamwambia Musa, hakuna tabu, waambie wajitakase siku tatu, wawe safi, walete mlimani. Ndume zikapelekwa mlimani. Na Musa akaambiwa na Mungu, waambie wakae hapa, wasije huku kwenye mlima kabisa, wewe njoo huku tuongee. Akafika Musa. Yaani ile Mungu tu anasema habari zenu, radi, moto, kipande cha jiwe. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu, maana kulikuwa kuna miamba kule. Mwamba ukapasuka, pup. Kipande chake kikazunguka hewani, huenda wakakiona. Pup, pup. Ndume ziko chini zinashangaa kipande kinapita juu. Hapo ni Mungu tu amesema habari zenu.
Wale jamaa wakamwambia Musa, kama ndio namna mnaongea naye hivi, sasa mpaka uongee amalize mambo yake yote, sisi tunaondoka. Mwambie akuambie maneno tutasikiliza. Sasa nataka unisikilize hapa. Umeona huu ukuu wa Mungu tumeongelea kwa jinsi ya kibinadamu tu. Yaani hivi nilivyokuambia ukuu wake, sijafika hata theluthi ya uhalisia. Yeye ni zaidi ya hivi nilivyosema. Ni mkuu kiasi hiki. Hasa njoo ujipime wewe mwanadamu. Unajibizana na mwenye nguvu kiasi hiki. Unaanza kumuuliza maswali. Nataka uelewe uhalisia wako ulivyo. Sasa sikiliza. Sisi wote hapa tulipo wote ni watoto wa Adamu. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo chochote kilichompata Adamu kinatupata na nani? Na sisi. Kwa sababu tumezaliwa na Adamu. Hivi nikatengeneza donge kubwa la unga wa ngano hapa, nikalitengeneza vizuri, nikatengeneza vizuri, lililopanda mpaka hapa, ili nitengeneze mandazi. Nikawa nimechanganya vizuri sukari, nimechanganya maziwa, nimechanganya bicarbonate, nimechanganya kila kitu, likubwa kiasi hiki. Nikakatakata vimandazi vidogo vidogo, nikaanza kuvipika vile vimandazi. Je, vitakuwa na ladha tofauti na uhalisia wa bonge la kwanza? Naongea na watu au na binadamu? Je, vimandazi vidogo vidogo vitakuwa na ladha tofauti na lile bonge la kwanza kubwa? Vitakuwa na ladha ile ile kwa sababu vimetokea kwa bonge kubwa. Si ndio maana yake? Kama bonge kubwa ni chungu na vimandazi vidogo vitakuwa vichungu. Nisikilize hapa. Baba yetu Adamu alivyokula ile tunda, ndani yake pakaingia kitu kinaitwa uovu. Uovu sio kitendo, ni hali. Haleluya. Ulemavu sio kitendo, ni hali. Tumeelewana sasa? Ila yale matendo ya mlemavu ndiyo kitendo, ila hali ya ulemavu ni hali. Tuko sawa? Baba yetu Adamu tangu wakati huo alipokula tunda akawa na hali ya uovu ndani. Kwa hiyo watoto wote ndio sisi viandazi vidogo vidogo, tumezaliwa tukiwa na ile ladha ya baba yetu. Na mimi naulizeni, tuna uovu hatuna uovu? Uko ndani yetu tayari. Uovu ndio unazaa vitu viwili, ndio unazaa dhambi na makosa. Kwa hiyo ukiulizwa wewe kwa nini unatenda dhambi, ni kwa sababu kuna uovu wapi? Ndani yako. Kwa nini wewe unatenda makosa? Ni kwa sababu kuna uovu ndani, na huo uovu unazaliwa nao, umerithi. Ndio maana vitoto vyetu vidogo hivi hapa, vidogo vidogo hivi, kichukue tu ukirushe juu namna hii. Ukikirusha kwa mara ya kwanza kinafanya nini? Nataka nisikie majibu yenu. Kwa mara ya kwanza ukirusha juu kinafanya nini? Kinashtuka. Nani amekifundisha kwamba huwa watu wanadondoka na kupasuka wafe, na kimezaliwa juzi? Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Ina maana kimezaliwa na uovu ndani, tayari kinajua kifo, tayari kinajua kupasuka, kinajua kuanguka, wakati hakijaona mtu akianguka. Ndio maana Biblia inasema wewe hapo ulipo ukapewa ufadhili na Mungu, akakuchukua mbinguni na mwili wako hivyo ulivyo bila kubadilishwa, ukafikishwa mbinguni, bado utatenda dhambi tu. Utaona zile barabara za kule badala ya lami ni dhahabu. Utaona kule hakuna askari, hakuna kamera za kumulika, hakuna malaika anayemchunguza mwenzake, maana wote wako sawa. Umetokea kwenye dunia ambayo imejaa sheria nyingi, usi kule hazipo. Mwisho unaangalia hawapo, midhahabu yote hii wanamwaga barabarani. Ngoja nitafute tindo nitundue hapa nikauze. Utatafuta duka hutaliona. Nisikilize. Unajua kwa nini watu wananyoshana vidole, huyu yule mlevi, huyu sijui yuko hivi, huyu yuko hivi? Ni kwa sababu hawajui ya kwamba hata huyu anayenyoosha ana uovu ndani yake, unajitokeza kwa staili tofauti. Kwa huyu umejitokeza kama sigara, Kwa huyu umejitokeza kama uongo, kwa yule ni kama mwizi wa zaka, kwa huyu ni uzinifu. Kila moja ule uovu unajitokeza kwa staili. Tuko sawa? Kuna kamaandishi kanasambaa. Mzee Mgabe amekuwa akitaniwa sana kwamba ndiye ameandika kale kaandishi kama sambaa sana. Anasema hii ni kwa Wakristo wote ambao hawanywi pombe, hawavuti sigara, lakini ni wazinzi. Waambie jehanamu ni ya kwao. Ni kakipuzi lakini kana ujumbe kwamba huyu Mkristo ambaye hanywi pombe, havuti sigara, lakini ni mzinifu kwa siri, akimwona mvuta sigara anamnyoshea mkono. Kweli si kweli? Akiona mnywa pombe anamnyoshea, lakini mbele za Mungu wote ni kitu hiki. Hiyo hali tumezaliwa nayo. Fungua Zaburi ya 51. Yule msomaji wangu yuko wapi? Nataka tuangalie hali yetu kwanza. Tukiona hali yetu ilivyo, huenda nikiingia sehemu ya tatu ya hili somo ndivyo tutaangalia solution au majibu ni nini. Zaburi ya 51 umefika?
Zaburi ya 51.
Anzia tu fungu la kwanza ili watu wapate picha mpaka nitakapokuambia basi.
Zaburi ya 51 fungu la kwanza anasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu,
Ndio. Ee Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa uovu wangu,
unioshe kabisa uovu wangu,
unitakase dhambi zangu.
unitakase dhambi zangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi zangu
Mimi nimejua makosa yangu na dhambi zangu ni mbele yangu daima.
i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Dhambi zinatendwa,
na kufanya maovu mbele za macho yako.
uovu unafanywa, hautendwi.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Ndiyo, endelea.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Stop. Tazama mimi naliumbwa katika hali.
Ya uovu.
Kwa hiyo wakati mimba yako inatungwa tumboni imechangamana nini?
Uovu.
Kwa hiyo ndio maana hata kama ukizaliwa una matatizo tu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kama hujanielewa punga mkono ili nifafanue. Kuna ambao hawajaelewa, nitafafanua. Yaani tangu unazaliwa mle ndani tayari umerithi uovu. Na huu uovu umeurithi kwa baba yako na mama yako. Tuko sawa? Eh? Nao wamerithi kwa nani? Kwa mzee Adamu. Kwa kama matokeo yake sasa yanasababisha sisi tunaanza kutenda matendo yasiyofaa. Daudi anasema hiyo hali nimezaliwa. Ndio maana mtu anakuambia mchungaji, yani natamani kutenda matendo mema lakini najikuta nimeshindwa. Ninajaribu nikitenda dhambi mpaka naungama kabisa, namwambia Mungu nisamehe, sitarudia tena, najikuta nimerudia tena, kwa sababu hicho kitu kiko ndani ya mwili wako. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu, fungua Isaya 53.
Isaya 53.
53 Isaya fungu la 6. Sikiliza vizuri.
Isaya 53 fungu la 6 anasema, sisi sote kama kondoo tumepotea.
Jamani, sisi wangapi?
Sote.
Narudia tena, sisi wangapi?
Sote.
Waumini wako humo ndani au hawamo? Wachungaji wamo au hawamo?
Wamo.
Wainjilisti wamo hawamo?
Wamo.
Manabii wamo hawamo?
Wamo.
Sisi wangapi?
Sote.
Sote tumekuwaje?
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
Stop. Kila mmoja amegeukia njia yake.
Mwenyewe.
Ndio maana nikawaambia kuna mwingine utajitokeza sigara, mwingine anajitokeza kama uzinzi, mwingine kama uongo, mwingine kama wizi. Kuna wengine vinajitokeza vingi. Yaani anavuta sigara, ni mzinzi, anakunywa pombe, ni muongo. Yaani huyu ndio tunamhurumia na vya kutosha. Sasa unasema kwani mbinguni kuna tofauti? Biblia inasema atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Kwa hiyo huyu ambaye ameshika amri 9 akakosea moja, mbele za Mungu ameandikiwa 0. Huyu aliyeshika 8 akakosea 2, mbele za Mungu ameandikiwa ngapi?
Aliyeshika 2 akaacha 8, mbele za Mungu ameandikiwa ngapi? 0. Sijui kama tunaelewana vizuri. Simuona kama hii hukumu yani kama vile inadhuluma dhuluma hivi. Yaani mtu ashike 8 aandikiwe 0. Mwingine ajitahidi ashike 9 anaandikiwa ngapi? Kuna mwingine likorofi lenyewe katika amri za Mungu linashika 2 tu. 8 zote limevunja. Mungu anasema nani nimemwandikia ngapi? Ndio maana huko kwenye Isaya anasema sisi sote hakuna mwenye nafuu hata mmoja. Tunamhitaji Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunamhitaji ni nani? Yesu Kristo peke yake. Endelea kidogo ndugu yangu hapa.
Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Umesoma fungu la ngapi?
Fungu la 6 nilikuwa namalizia.
Aya, rudi tena 53:6.
Nianzie 6.
53 fungu la 6.
53 fungu la 6 anasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Sasa sikia. Mtu anaweza akasema, mchungaji, haya matendo mema ambayo nayatenda mimi yakoje kama uovu uko ndani yangu? Si kuna watu wana matendo mazuri hapa? Jamani, si hapo? Hebu nitajieni baadhi ya matendo mazuri ambayo tunatenda. Nitajie. Nyosha tu mkono utaje kwa sauti. Baadhi ya matendo mazuri ambayo tunatenda. Nitajie tu 1, 2, 3, haraka haraka. Nyosha mkono, nimewaruhusu. Kukopeshana pesa ni tendo baya au ni zuri? Zuri. Lingine? Kwenda kumuona mgonjwa ni tendo baya au ni zuri? Ni zuri. Lingine? Lingine? Ndio dada yangu kule. Kusaidia wahitaji, tendo baya au zuri? Zuri. Lingine? Kuhubiri pia habari njema ni tendo zuri au ni baya? Zuri. Nilitarajia mniambie kushika Sabato. Au tangu jana msikie habari ya Farisayo mmeogopa. Mmekuja kugundua hata hiyo Sabato hamjashika vizuri. Yote hayo, yote yataje yote. Sasa tuulize Biblia. Hayo matendo tukiyatenda wakati tuna uovu ndani yetu inakuwaje? Tuko sawa? Isaya 64. Isaya 64 fungu la 6.
Isaya 64, Isaya 64 fungu la 6 anasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu sote, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, na sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatauondoa kama upepo uondoavyo.
Sisi wangapi? Aha. Aha. Haya. Hebu niwaulizeni swali. Hapo amesema matendo yetu maovu. Sijui naongea na watu au na binadamu hapa. Jamani, matendo yetu yaliyotajwa hapo ni maovu.
Ya haki,
Yamekuwa kama kitu gani?
kama nguo iliyotiwa unajisi.
Nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Yanafaa hayafai? Hayafai. Na niliongea hapa kwa nini hayafai. Hayafai kwa sababu kuna mtu, kwa mfano tendo moja alilosema pale, umesema tendo gani wewe bwana? Kwenda kuona wagonjwa. Kuna mtu anakwenda kuona wagonjwa, ni tendo zuri kabisa, lakini nia ya ndani ilikuwa si nzuri. Nia ya ndani anataka aende kuona wagonjwa ili watu wamsifie, bwana fulani anatembelea wagonjwa. Hilo tendo ni mkasi tayari. Mwingine anakwenda kutembelea wagonjwa ili na yeye akiugua atembelewe. Tendo ni zuri, lakini tayari limetiwa unajisi, tunaweka mkasi. Mwingine anakwenda kuwaona wagonjwa ili apate thawabu aende mbinguni, naye tunamwekea nini? Mkasi. Maana upendo wa design hii ina maana mbingu kama haipo. Mungu atusaidie sana. Hata kama ni hiyo sabato unasema kushika, kama unashika sabato ili uende mbinguni, imekula kwako mkasi tayari. Ina maana mbingu kama haipo.
Mungu atusaidie. Mmeanza kuona matendo yetu jinsi yalivyo na matatizo sasa, kwa sababu yamezaliwa na ubinafsi. Nikawaambia hivi, kuna mtu mwingine anatoa zaka na sadaka, lakini ni ili aonekane yeye ni mtoaji. Hilo tendo tunaweka mkasi. Kuna wengine wanatoa mwezi wa 8 kuelekea hapo, maana wanajua mmenielewa, uchaguzi unakuja na kuna jicho la kanisa. Tulikuwa tunaongea na kiongozi mmoja, mzee wenu hapo. Kiukweli jicho la kanisa inatakiwa lianze kufanya kazi tangu Januari, lakini cha ajabu linafanya kazi kuanzia hapo mwezi wa 8 wa 9. Tena ndio watu wanakumbushana hivi, lile jicho la kanisa limeandaliwa. Ukisikia inaulizwa hivyo, uchaguzi unaanza. Inatakiwa ubadilike kutokea ndani. Haleluya. Najua unaweza kusema mchungaji, sasa kama ni hivi, huu uovu huu tunaumalizaje? Uovu huwezi kumaliza kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7.
Warumi sura ya 7.
Umeshafika? Warumi sura ya 7 umefika?
Ishafika tayari.
Oh, asante sana. Naona unakimbia hata kuliko mhubiri bwana. Anza kusoma fungu lile la anzia fungu la 14.
Warumi 7 mstari wa 14 anasema,
Naomba musikilize kwa makini.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni.
Torati asili yake ni ya wapi?
Ya rohoni.
Ya rohoni, ehe.
Bali mimi ni mtu wa mwilini.
Mimi ni mtu wa Mwilini, ehe.
mwilini. Nimeuzwa chini ya dhambi.
Nimeuzwa chini ya dhambi. Yaani nimejikuta kwenye habari, mimi sihusiki. Baba yangu Adamu ndo amenizaa kwenye haya matatizo hayo yote haya. Ehe.
15.
Ndio.
Maana sijui nilifanyalo.
Sijui nilifanyalo.
Kwa sababu lile nilipendalo silitendi.
Aha.
Bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Stop. Naulizeni, wangapi wanakiri hii hali na wenyewe nawapata? Nyoosha mkono vizuri niwaone. Shusha. Kwamba lile ambalo unalitaka ufanye nini? Lile ambalo unalichukia umejikuta umefanya nini? Si ndio hivyo jamani, wote tuko hivyo hivyo. Sasa ukijikuta umetenda kitu ambacho hukukitaka na ni dhambi au ni kinyume na Mungu, ndicho kinaitwa dhambi. Dhambi ni kukosea lengo. Haleluya. Ninaomba vijana wawili wasimame haraka haraka. Nyie vijana wadogo, kanileteni mawe mawili pale nje ya kawaida ya kurusha, sio mawe ya kubeba mgongoni. Mkimbie tu haraka haraka. Nimesema dhambi ni kukosea nini? Lengo. Iko sawa? Kutaka unataka, lakini kutenda. Hata wewe baada ya mahubiri haya unatamani kabisa, nasema baada ya haya sirudi nyuma, nimepata chocheo la kiroho. Mwingine nasema nimeondoka na upako, si mnaelewa eh? Lakini ukitoka tu hapo siku mbili tatu unajikuta umerudi wapi? Kule kule. Mwingine alinitumia ujumbe hapa, na hili somo ni kwa ajili yake pia linamsaidia, maana anafuatilia sana kwenye mitandao. Anasema, mchungaji, naona kama vile Roho Mtakatifu hayuko ndani yangu, maana naungama dhambi najikuta nimerudia pale pale. Sasa nikamjibu kwa kifupi, nikamwambia yuko ndani yako. Hakunielewa. Ngoja niwaambie, ukijikuta ukitenda dhambi unasikia maumivu, ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukijikuta ukitenda dhambi husikii maumivu ya toba, Roho ameshaondoka. Vijana njoni na mawe tu ya kwenu. Njoni shikeni nyie tu, nitawaelekeza. Na huyu anayeshuti pia ataichukua hiyo sehemu. Angalieni upande huu kwenye hizo mbao, ai mabanzi hapo. Mmeona mabanzi hapo? Jamani, si mmeona mabanzi hapo? Wewe hapa wewe. Lenga banzi la pili kutoka chini, kutoka juu kwa jiwe. Mmeona eh? Si ameshindwa eh? Ila lengo lake lilikuwa ni kulenga, lakini akashindwa. Kilichofanya ashindwe cha kwanza kabisa, ngoja mimi ni mchungaji lakini pia ni mwanasaikolojia. Shahada yangu ya pili ni ya psychology, ya ushauri na saha. Kwa hiyo ninajua hiki ninachokwenda kumuuliza. Naomba uongee haki mbele ya watu bila kuona shida. Uliona woga kidogo mara ya kwanza? Yes. Umesikia eh? Amejibu ndio. Kilichomfanya ashindwe ni woga. Kuna homoni ya woga imeingia ndani yake. Ile homoni tunaita flight or fight. Ni kwamba kimbia au pambana.
Yenyewe ikiingia kwenye mwili wako usipoikidhi vizuri, ndio maana kuna saa ukiogopa sana unatetemeka. Ile kutetemeka ni misuli yako ilikuwa inakwambia ulitakiwa ukimbie, umetuacha, tumejiandaa kukimbia, sasa mbona ukukimbia? Kwa hiyo ni kama vile inafanya hivi. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kwanza nilivyowaambia vijana wawili nyanyukeni haraka, wakanyanyuka hawa wawili. Wakaenda. Wakati wanakuja huku hawajui nakuja kuambia nini. Kwa hiyo wana maswali mengi kichwani. Anatuita mbele ya watu, anatuambia kitu gani? Huenda akatuuliza maswali tukashindwa kuyajibu. Na video inachukua. Kwa hiyo msuli wake ukaanza kutetema kidogo, ndio maana akafeli. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tuko sawa? Sababu ya pili ni maumbile ya kawaida ya mkono wake, na kwamba huenda hajafanya mazoezi ya kulenga shabaha kwa muda mrefu. Haleluya. Ndio maana Ukristo ni kukua siku hadi. Katika Ukristo hakuna kumnyoshea mwenzako mkono mwambie wewe utachomwa moto, maana hujui yuko stage ya ngapi mbele ya Mungu wake. Haleluya. Sasa nikikupa awamu ya pili unafikiri utaweza sasa? Ongea ukweli wa moyoni. Unafikiri utaweza? Haya, vunja jiwe mpe. Haya. Jaribu. Umeona ameweza eh? Umeona amegonga eh? Mnajua kwa nini amegonga? Kwa sababu nimeanza kumtia moyo. Haleluya. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiingia kwenye dhambi yoyote, Roho Mtakatifu hata siku moja hawezi kukuambia utachomwa moto, wewe umekwisha kabisa. Ukisikia hiyo hali, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake anakuambia baba yako bado anakupenda, piga magoti, ungama, yuko tayari kukusamehe, anakuhurumia, alikufa kwa ajili yako. Ndio maana unajikuta unapiga magoti unasema, Mungu nisamehe. Na ile amani unayoipata ni amani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tumeanza kujijua kwamba sisi wote ni wahanga hapa. Hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Hasa wewe ondoka. Njoo. Una jiwe moja tu. Haya, vunja. Haya. Fanya zoezi kama la mwenzako, lenga pale. Umeona eh? Mnajua kwa nini ameweza? Eh? Eh? Woga umeisha, amemwona mwenzake ameweza, amesikia maneno ya faraja. Ndio maana katika Ukristo unatakiwa kuja katika ibada mara kwa mara, usikie maneno yanayokutia nguvu. Haleluya. Ngojeni tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Piga picha kila siku ukija kanisani unasikia maneno, nyie waovu, nyie wabaya, nyie hamtoi zaka, nyie hamfai, nyie watu wa ovyo. Unakuwa na moyo wa kusonga mbele kweli? Lakini ukija unasikia mimbarani, jipe moyo, hata kama ulikosa mara ya kwanza, Mungu yuko na wewe, atakusaidia. Umeshindwa wapi? Unaanza kuwaza, kweli nilishindwa kwa sababu ya dhambi yangu ya pombe. Unasikia mhubiri anakuambia Roho Mtakatifu atakusaidia, utaacha pombe tu. Unasikia nguvu inaanza kuwa ndani yako. Lakini unasikia mahubiri, walevi wote sehemu yao ni katika ziwa la moto, funza wa huko hawafi, utatafunwa mpaka ukome. Mnajua wa kwanza tunaowaharibu ni sisi wahubiri. Tunadhani eti kwa kuwatishia sana ndio mtabadilika, lakini tangu tuwatishie mmebadilika zaidi sana, mnaanza kutufanyia unafiki. Ukija kanisani Mkristo kama huyo hakuna. Nyimbo unaimba Kristo wa neema yote, moyoni una kamchepuko kako, ukitoka unawasiliana nako. Mungu atusaidie sana. Sijui kama mnaanza kunielewa kidogo. Niwaulizeni, Wakristo wakielewa hili somo vizuri, kutakuwa na vita makanisani kweli? Kutakuwa na kudharauliana kwenye makanisa kweli? Ndugu yangu rudi. Maana utamdharau mwenzako kwa lipi wakati wewe mwenyewe ni mhanga? Ni kwamba tu kadhambi kako, hata wengine hapa kuna vidhambi havijafahamika tu, vinafurukuta ndani kwa ndani, na kuna vingine Roho Mtakatifu atavizima visijulikane, maana anakuheshimu tu, akusaidie wewe. Niwaulizeni, Kama Yesu angeamua kuweka bayana dhambi za kila mtu hapa, pangetosha hapa? Sasa shida ni kwamba tukihubiri hivi, kama mimi ninavyoongea hivi, nishapata shutuma nyingi, msinione hivi, na zimenitosha kabisa. Ndio maana sitikiswi. Wengi wameshaniambia, mchungaji, hivyo mnavyohubiri mnawafanya watu waendelee kutenda dhambi. Na mimi nawauliza, tangu tuanze kuwakemea waliziacha? Walizitenda, lakini kwa namna gani? Kwa siri. Hiki ninachokifundisha, nataka ujue uhalisia wa maisha yako ili uende kwa Kristo akupe nguvu usonge mbele. Haleluya. Haleluya. Mnamkumbuka yule mwanamke aliyekamatwa akizini? Viongozi wa dini walisema afanye nini? Apigwe mawe. Yesu akasemaje? Asiye na dhambi au wa kwanza kufanya nini? Alionekana. Naomba Roho Mtakatifu alitafsiri kwenye akili yako. Na unajua Yesu alifanyaje? Akanyosha tu kidole chap, akaanza kuandika pale. Na alivyoandika, kila mtu aliyekuwepo siku ile aliona dhambi yake. Na kuna wengine walitembea na yule mama, walimpunja hela zake. Yesu aliandika. Na walikuwepo katika watu wanaosema apigwe mawe. Kwa hiyo unajua siku ile ilikuwa ni hivi, unaona la kwako tu, ila hujui kwamba unaona la kwako. Unahisi na wenzako pia wanaona la kwako. Kwa hiyo ukipiga David Mbaka alimpunja huyu mama mara 7, na hata hivi ana deni. Mwisho nikipiga jicho pale naona huenda hawa nao wanaona, bora niondoke. Wakaondoka wakaisha. Sikia maneno ya Yesu sasa. Haya maneno ya Yesu kwa yule mwanamke ndiyo maneno ya Yesu anayokuambia wewe leo. Haleluya. Akamtazama yule mama akamwambia, wako wapi washitaki wako? Akasema hawapo. Na mimi nakwambia Yesu Kristo akisimama, wote wanaokushitaki watakimbia. Haleluya. Yesu akiwepo watakimbia, maana na wenyewe wana ya kwao. Yesu akamwambia, enenda zako usitende dhambi, hata mimi sikuhukumu neno. Nisikilize. Yule mama aliondoka. Mnafikiri hakurudia dhambi? Niambieni ukweli ndugu zangu, kama hujui sema sijui nikusaidie. Unafikiri alirudia dhambi au hakurudia? Hamjui. Alirudia. Yule mama kale kabiashara kalikuwa ndio kabiashara pekee kakumletea hela peke yake. Yule mama alienda tena akarudia. Na kwa taarifa yako, yule mama alikuwa anapagawa na mapepo, na kila akizini yale mapepo yanamrudia tena. Kwa hiyo yalimrudia. Yule mama alikuja kutolewa pepo mara 7. Siku ya mwisho kabisa ni siku alipokutana na Yesu katika nyumba ya Simoni Mkoma. Wakatazamana macho. Yule mama alitaraji Yesu angemwambia, kila saa ukija na kusamehe, kila saa ukija na kusamehe, unakwenda unarudia. Huu mchezo umeuzoea. Alitaraji hivyo. Lakini alipomtazama Yesu, akakuta macho ya Yesu yanamkaribisha. Anamwambia, njoo. Umekosea tena? Bado nitakusamehe tu. Ndio maana yule mwanamke alipofika katika miguu ya Yesu alishindwa kutamka neno, akalia. Na wakati analia, watu wengine wanaanza kusema, Yesu angekuwa ni nabii, angejua mwanamke huyu anayemshika miguu ni malaya. Na Yesu akasoma mioyo yao. Sikiliza majibu yake. Akamuita Simon, yule yule anayewaza. Sema, Simon. Akasema, naam Rabi. Wanafiki wanajua kujidai nje. Acha. Huyu huyu ambaye anasema laiti huyu mtu angelijua angekuwa nabii, ndiye anasema naam Rabi. Mkristo kama huyo hakuna. Safi, takatifu, Rabi, pastor, mtu wa Mungu. Akamwambia kuna watu wawili, mmoja, niongee kwa hesabu ya kwetu ya Tanzania, mmoja anadaiwa milioni 20, mwingine shilingi 10,000. Wakasamehewa wote. Yupi atashukuru zaidi? Akasema wa milioni 20. Akasema umejibu vema. Mwanamke huyu amesamehewa sana. Yaani kwa lugha nyingine, amekosea akaja nikamsamehe.
Akakosea, akaja nikamsamehe. Hii aliyokuja ni mara ya 7. Na hata hivi nilivyoangaliana naye kuna pepo amekimbia tayari, yuko huru. Hii ni mara ya 7. Ndio maana anashukuru sana. Haleluya. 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 Yule mama akaona tena Yesu anamtetea tena, machozi yakaongezeka. Akaja kugundua anavyoendelea kulia vile anamchafua Yesu miguu. Mama akakumbuka hata kitambaa cha kufuta sina, akakumbuka na nywele ndefu zinatosha kumfutia Yesu. Akazikunja, akaanza kufuta. Wanawake wanathamini nywele zao sana, lakini Saila alikubali na zichafuke tu kwa ajili ya Yesu, ziingie vumbi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Anafuta, anafuta, anafuta. Akawaza tena, Yesu amenisamehe sana, ana uovu uko ndani yangu, lakini bado amenisamehe sana, nimpe zawadi gani? Akakumbuka nina kichupa cha marashi ya 600,000. Akaenda akakichukua, akakivunja, akampaka Yesu mafuta, harufu ikajaa nyumba nzima. Yuda akasema, mama anaharibu hela huyu, angetupatia mafuta tukauza, kama ni sadaka angetoa tukauza, tungewasaidia maskini. Yesu anaona akasema, maskini mnao siku ngapi? Kwamba leo ndo mnajidai mnajali maskini leo. Nisikilizeni, mtu anayejua kile ambacho Yesu amemtendea hawezi kuhamasishwa kutoa zaka na sadaka. Atatoa kutoka moyoni akijua Kristo alichomfanyia. Uovu uko ndani yetu, kama matokeo yake tunatenda dhambi na makosa. Anayeweza kutusaidia kushinda ni Kristo Yesu peke yake, na zoezi hili ni endelevu. Kesho katika ibada naingia sehemu ya 3 ya kuhesabiwa haki, ndipo utaelewa baba yako anavyokupenda. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame. Ninakuachia dakika chache za kuungama maungamo mbele za Mungu kwa pale ambapo wewe ulikosea na hukujua msamaha kwamba umepewa bure kiasi hiki. Pale ambapo uliwaona wengine hawafai ukajiona wewe ni bora kuliko wao, mwambie Mungu akusamehe, maana wewe pia ni mhanga. Wote tunasaidiwa na Yesu Kristo. Fumba macho. Yesu, ninakushukuru kwa somo la siku hii ya leo, sehemu hii ya pili ya mfululizo wa somo kutokea jana. Tumeelewa hali halisi, tumezaliwa katika hali ya uovu, lakini asante maana kuna tumaini ndani yako. Maana tunapojaribu kutenda lile ambalo ni jema, tunajikuta tumetenda ambalo halifai. Ila asante kwa sababu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu sisi ni zaidi ya washindi. Ninakushukuru kwa sababu pale ambapo tulijiona sisi ni bora kuliko wengine, leo umetuonesha ya kwamba wote tunahitaji kafara ya kwako Yesu. Tusaidie ili tuweze kusaidiana badala ya kumalizana. Tusaidie tukawafuate na wenzetu ambao siku hizi hawaji kanisani, wamepotelea mbali. Utusaidie ili tuweze kuwaita waje chini ya neema hii, neema inayobadilisha, neema inayookoa. Tushindie dhambi wote, na kila tukishinda tusijiinue sisi, bali tukuinue wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, kabla hamjakaa, wale wote ambao siku ya kesho wanabatizwa, wote ni wasihi sana, wakati watu wengine wanaondoka, ninyi mbaki pale, mkutane na uongozi ili kuthibitisha majina yenu, kama kuna wapya na wa zamani, wote mkutane na mzee wa kanisa pale. Bwana awabariki sana.